May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Kwa majina ni Emma Brenda Wanjiru.
Aha.
Mimi ni mama na mimi ni askari
Aha. Aha.
kwa Kenya Police Service. Yes.
Okay. Wakati ulipokuwa na umri wa miaka 10, tuseme na 3, ulipoingia kama teenager, ulipokuwa teenager, dream yako ilikuwa uwe nani?
Before ni join our
Now that when you ulipofika 13 years old, ulikuwa ndoto ya kuwa nani?
okay. 13 years. 13 years old, I still wanted to become a cop.
Aha.
But nilikuwa torn between kwa askari, lawyer, and music.
Music pia?
Ndio. I used to sing a lot sana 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 way back nikiwa primary school, high school.
Aha.
I had a group ya wasichana tulikuwa tunaandika nyimbo za gospel.
Aha. Aha.
I used to play piano, nilikuwa kwa choir.
Oh, really?
Yes, I come from background ya waimbaji.
Okay.
Yes, my mom has been singing kwa choir ACK Nyahururu since I was born, way back in 1989 hadi wa leo anaimba.
Aha. Wow, anaimba. Na wewe ndoto yako ya kuwa mwimbaji ilikuwaje ukaisitisha?
Wakati nilichujwa TPF na Ian, Mr. Ian Mbugua.
Oh, really?
Yes.
Uliparticipate kwenye TPF?
Yes.
Which year?
Sikumbuki mwaka, but that was season 4.
Aha.
Niliaudition Nakuru.
Aha.
So wakati nilichukuliwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, akanichuja, akaniambia I should work on my nerves na stage fright.
Well, you are scared ukiwa stage, ulikuwa na
Sana, sana, sana. It's something I still struggle with mpaka wa leo, kuongea mbele ya watu wengi.
Aha.
Times nerves zangu become a bit shaky.
But ndani yako kuna talanta ya mziki.
Yes, it's still there. It's still there, but hiyo niliweka kando.
Kwa nini unasitisha kitu ambacho kiko planted ndani yako na Mwenyezi Mungu?
Well, 'cause
By choice or by Aha.
it's by choice. It's because I felt like nafaa kuconcentrate na mambo ingine muhimu ambayo ilikuja through the years, like being a parent.
Okay. So where did you grow up?
Nyahururu, Nyahururu town.
Nyahururu? Aha. How was your life growing up in Nyahururu?
Very basic, normal, very normal.
Aha. Ah.
Because my mom is, how would I put this? My mom ni wale wazazi were strict sana.
Aha.
So it was all about school, church, nothing else.
Aha. Aha. School, church na mambo ya kanisa, ukitoka kwa nini, Sunday school na vitu kama hivyo hapo.
Kanisa sana na shule sana. Sana, sana.
Kawaida kuna kitu inaitwa peer pressure. Unapokuwa una grow up, how did it affect you?
I didn't even, I can't say I niliwahi kuwa, no, it never affected me kwa sababu my mom was very, ni wale watu wanapanga kila kitu from when you wake up to where you should be at what time, na ukitoka shule ni nyumbani.
Affected na?
So growing up, I didn't grow up with friends. The only person I grew up with ni my brother Eric, and we were very tight up to date.
Oh. Aha.
So just the two of us.
So you're two.
So yeah, he didn't have any other friends apart from his sister, that's me, na mimi vice versa.
Ah.
So it was all the way mpaka high school. But after high school sasa ndio kukawa na mabadiliko kiasi, but I've never gone through peer pressure.
Aha.
My mom will put you in check.
Okay. The last time mamako alikupatia adhabu, kwanza ilikuwa ni adhabu aina gani? Kupigwa kofi, adhabu ya kulima, ama ilikuwa ni adhabu aina gani?
Alininyoa nywele.
Eh? Adhabu ya mwisho mamako alikupatia Ehe.
Alinipiga alafu akaninyoa nywele.
Okay, ulikuwa umefanya kosa gani?
Nilidrop my position na marks.
Eh?
Yes, in high school.
Alikuchapa na kunyoa nywele.
Yes. Yes. Akaniambia, alininyoa na makasi, alafu akaniambia niende kinyozi ninyolewe ile inafanana hapa.
Kipara.
Yes. So yeah, that was it.
How did you feel mama kukupatia adhabu kama hiyo? Did you hate her for that?
Kuchapa nilikuwa nimezoea.
Ulimchukia kwa hilo?
Yes, it became very personal. Nilimchukia sana.
Eh.
Sana.
Ilikuwa affect vipi baada ya hapo?
Sana. I remember nilijiambia mimi ile siku nitakuwa na watoto, I don't think I'll do that. Nitatafuta njia ingine ya kupunish. But years later now I understand what she was trying to do. I didn't do the right thing at the right time.
Okay. What made you drop in school?
Drop in school.
Hizo marks, marks I mean.
Oh, marks. Nilikuwa na concentrate sana kwa choir kwa sababu tulikuwa tunaenda trips mingi sana.
Okay.
Na drama.
So ika affect performance yako darasani.
Yes, and I concentrated too much on music.
Baada ya kichapo, baada ya kunyolewa nywele, did it change you? Did you become a better person? Did you become better in class and your marks, did they improve?
I became a rebel. I became worse, yeah.
You became worse.
Yeah, because mtu ataka kumwonyesha I want to do this, I can balance this.
Hata
But that
did your marks improve ama zilizidi kwamba
no, zilizidi tu kwa mbaya 'cause hata tabia pia.
ikaharibika?
Yeah, 'cause nili resist sana.
Wow.
Yeah.
I think parents ni vizuri kuweza kujifunza kitu. Sometimes unapochukua hatua ya kumwadhibu mtoto wako vibaya sana bila kumzungumzia na kumwelewesha, inaweza ikamwathiri, badala ya kumsaidia uende ikamharibia. Mfano mzuri.